Na shirika la utangazaji nchini KBC halikuachwa nyuma, huku baraza la vyombo vya habari nchini likiwaleta pamoja washikadau kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo kwa kawaida huadhimishwa tarehe 3 mwezi Mei.
Sherehe za mwaka huu ama za kanda hii zilifanyika jijini Arusha nchini Tanzania.
Kaimu naibu mhariri mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC Graham Kirwa amesema ni muhimu kwa wanahabari kutumia nafasi ya kidijitali kwenye taaluma hii.
Na mwenzangu Beatrice Gatonye ametuandalia taarifa hiyo.
Also embrace the new technology and go digital. You don't have to wait for 1 o'clock to relay your information. When the information is out there, you tweet. You know? You go Facebook with video. You know? Some are using TikTok. So, I mean, we have to capture all these emerging platforms to relay our information on real time, rather than waiting for the conventional time of news.
Kaimu naibu mhariri mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC Graham Kirwa ameelezea umuhimu wa vyombo vya habari kutumia nafasi ya kidijitali kama njia bora zaidi.
The best thing for the old media is to go convergence, to ensure that their products are not only relayed on the old channel platform, but they also capture the digital era. Yeah? So all the programs must be tailored to ensure that the old media also goes digital.
Amesema kuimarika kwa wanahabari wa kidijitali kumeleta mafanikio pamoja na changamoto, huku akisisitiza usalama wa wanahabari.
A digital space seems not to be well regulated. The information being passed at the digital era or the digital space is mainly propaganda, lies, mudslinging. So the old media must ensure that whatever they want to relay using digital space is factual, so that they can continue maintaining their professional ethics.
Katibu wa masuala ya leba kwenye chama cha wanahabari Silas Kirago amesema wakati umewadia kwa vyombo vya habari kutumia nafasi ya kidijitali, lakini sio kwa taarifa potofu.
Most of the code of ethics are diminishing because everybody is now reporting. And if everybody is now reporting, what happens to the journalists who are professionals?
Mwanahabari aliyeshinda tuzo Mariambo amesema kuna haja kwa wanahabari kudumisha taaluma.
I think my call to journalists is that to maintain professionalism in the face of digital media, where when something happens, before you can publish it in the mainstream media, the social media is already running with it. So as a professional journalist, it's incumbent that you verify.
Wanahabari chipukizi wangali wana matumaini kwamba watajiunga na vyombo vya habari na kwamba teknolojia itawanufaisha.
Huu ni wakati wa dijitali. Kwa hivyo kama mwanahabari ninahitajika kuhakikisha kwamba habari ambazo ninazitoa ni za uhakika, ni za kweli na ni zenye kuaminika, kwa sababu katika wakati huu wa kidijitali kuna habari nyingi ambazo zinaenea kule mtandaoni. Nyingine baadhi ya habari hizo si sawa, ni za uongo.
I'm hoping that as we get to share our news, stories, any agenda we are pushing online, that we get to hold that presence and we get to reach more people and also elicit the right kind of feedback that we are trying to get.
Kwenye mkutano wa wanahabari huko Arusha nchini Tanzania kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari walitaka kuratibiwa kwa sheria kuhusu matumizi ya dijitali. Siku ya kimataifa kuhusu vyombo vya habari ilitangazwa na Bunge la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1993. Inasisitiza kwamba serikali mbalimbali ni lazima zitii uhuru wa vyombo vya habari.